Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Feisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Feisal Salum Ibu Abdallah.
Leo mmeingia kwenye mchezo mkiwa mnataka kukata zile kauli kwamba mkikutana nao hamwezi kuwapa mchezo mgumu.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refu.
Ibwe, hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na moja ya wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa Babu Zaka. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly, na mimi ninachokisema sasa hivi. Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli, na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumza mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongeza Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima ucheze mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupiga kelele cheeni paka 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 pembeni, zungumza tu, tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Kasema utalia leo kama ulivyolia Mwanza.
Ah.
Alisema utalia.
Ni gomo, ni gomo, ni gomo. Alabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rachid Taoussi, bingwa wa hizi mechi kubwa. Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaipanga ikoje Azam.
Tena wale sasa, wale ndo wajipange.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi, tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri. Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue. Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi.
Kusoma hakuishi.
Alifanya kazi yake vizuri.
Waendelee kusoma marefa.
Alijitahidi mwamuzi. Ikitokea siku Azam Football Club tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya pale. Unaona, sisi ndo wale wanaume tuliambiwa tutakula kwa jasho. Azam Football Club ndio sisi. Yaani ukiona tumechukua tatu za kwetu, ukiona tumefungwa ndio mpira ulivyo, sare matokeo ya kawaida. Sasa hivi tunataka kutambulisha falsafa mpya. Hii nimejifunza kwa rafiki yangu kwamba hivi mpira una matokeo mawili, sare au ushindi, hakuna kufunga.
Hakuna lile la kufungwa. Hiyo ni kwa Azam tu ama
Sisi Azam Football Club ndio tunazungumza. Yaani we call it a day, bro. We call it a day. We have a team that deserves to win big matches. Ndio kama ambayo umeiona inacheza leo. Ingekuwa tuko sawa kweli kweli, tuka utilize vizuri nafasi ambazo tumepata first half. Walikuwa wanachukua tatu kuendelea. First half kwa sababu tumetengeneza clear chances 4.
kutokuwepo kwa Adolf Mtasingwa leo.
By the way, amekosekana na tulishatangaza kwamba ana injury ya muda kidogo ambacho ameweka nje kwa wiki 6. Na hivi ambavyo tunazungumza tayari ana siku takriban 5. Kwa hiyo kuna wiki 5 na siku kadhaa zimesalia. Kukosekana kwake of course tuna miss uwanjani, tulitamani awepo leo, lakini fortunately ni kwamba Akaminko pamoja na Yahya Zaid wamefanya kazi nzuri, na hata baada ya kuingia Eva Meza wamefanya kazi nzuri sana. Sijui nani alikuwa amemkasirisha Rasta leo, lakini umepigwa sana, umetwangwa, yani ulikuwa unapepetwa Kilwa unaliwa Dar es Salaam, nazi inakunywa Dar es Salaam unaenda kuliwa Kilwa bila kuchoka, au mlikuwa muenjoy. Na jana pia of course ana injury ndogo anakosekana, lakini tunategemea inshallah hivi karibuni wao watarejea. Niwaulize sasa swali waandishi. Dakika.